Leo katika mujitama wetu watu wanafanya istizai na ayati za Allah tabaraka wa taala. Watu wanafanya masihara na aya za Mwenyezi Mungu. Mtu ni msanii wa mziki, anafanya kazi ambayo anatangaza zinaa, anahamasisha zinaa. Mtu ni mchezaji wa mpira, anatangaza kamari, anatangaza ushirikina, anatangaza ushoga ndani ya huo mchezo ambao anafanya yeye. Yaani humu ndani complete, hata jezi yake anayoivaa pale mbele imeandikwa jina la kampuni inayochezesha kamari, inayowavuta watu katika kamari. Lakini huyu mtu utamkuta anafanya, utakuta baadaye kwenye mahojiano yao utasikia alhamdulillah bwana, hapa nimefanya hivi. Hapa mwanamuziki shangaa kwenye mahojiano yao utasikia alhamdulillah, hapa bwana nimekamilisha, nimefanya hivi na hichi na hichi. Allah anasema katika Suratul Kahfi, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, tukujulisheni watu wenye vitendo ambavyo yani vitendo vyao katika maisha ya dunia hii havina maana, vimepotea bure bure, havina maana, havina malipo yoyote. Tukujulisheni watu hao. Watu hao katika dunia hii vitendo vyao ambavyo wamevifanya havina maana, na wao wanahisi wanafanya kazi nzuri, wanahisi wako sahihi. Ni wale ambao wamezikufuru ishara za Mola wao, wakazifanyia istizai, wakazifanyia maskhara, wakazifanyia mzaha, wakamfanyia mzaha Allah na ishara zake, na wakamfanyia mzaha mtume wake pia sallallahu alaihi wasallam. Zamani waliokuwa na kufuru ishara za Allah walikuwa wanatamka wazi wazi kwamba sisi hatuamini kufufuliwa, sisi hatuamini kukutana na Mwenyezi Mungu. Hawa walikuwa watu wa zamani. Leo watu hawaamini ishara za Allah kivipi? Ni wazi kwamba anayeimba mziki ameshajua Allah haridhiki na ile kazi. Mtu anavaa hali yuko uchi, anahamasisha zinaa. Yote haya anajua Mola wake ashamwambia la takrabu zina, msikaribie zinaa. Yani mtu asifanye chenye kumpelekea kukaribia zinaa, aidha kuona picha za uchi, vitu mbalimbali. Usifanye chenye kukupelekea kukaribia zinaa. Lakini leo wao wana promote hiyo mavideo watu wamevaa kwa uchi, manyimbo ya mapenzi, kuhamasisha zinaa jamii, jamii iwe ya hovyo. Wanajua Allah hayuko radhi, lakini wanajifanya kama vile hawajui wanachokifanya sio sahihi. Allah anasema hawa vitendo vyao katika dunia vinapotea. Unakuwa famous duniani, unafahamika duniani, unajulikana duniani, lakini kwa Mola wako unatanguliza nini? Ndio maana Allah anasema vitendo vyao hawa ni bure, na yaumul qiyama hatutawathamini, hatutawathamini watu kama hawa. Wanajua Mola wake amekataza kamari, watu wasicheze kamari. Leo katika makampuni ya betting yanakwenda kusponsor klabu za mpira ambazo wengi ni mashabiki nyinyi. Tena wengi mnavaa na jezi kabisa, mnanunua zile jezi. Lengo la yale makampuni ni kuweza kusponsor zile klabu, watoe fedha, waipe ile klabu, watangaze kamari yao. Leo mnavaa mpaka na yale majezi. Mtu anacheza huo mchezo, anakuwa shabiki, mwisho wa siku anavaa jezi mpaka msikitini anaingia. Jezi imeandikwa si Betway, si SportPesa. Sio anaingia huko kwenye msikiti anataka aenda kumtangazia Allah na malaika kwamba huko nje kuna SportPesa, huko nje kuna Betway, waende wakacheze kamari. Alafu huyu mtu atasikia alhamdulillah bwana, fine. Nikujulisheni watu ambao vitendo vyao katika dunia vimekuwa ni vya kazi bure, basi ni hawa ambao wanakiri kumwamini Allah alafu wanafanya istizai, wanakufuru ishara za Mola wao. Ishara ni nini ndugu zangu? Ishara ni aya za Allah. Allah ameshaharamisha jamani, msikaribieni zinaa. Acha zinaa, acha na vile vyenye kupelekea zinaa. Kakataza kubeti, acha kubeti, acha kamari, acha na vile vyenye kupelekea kwenye kamari. Leo watu wamefumba macho, wamefumbia macho ishara za Allah. Allah anasema vitendo vyao katika dunia ni wale ambao waliwekeza katika vitendo vya dunia, dunia itawabeba, itawapandisha, mtajulikana, mtakuwa famous, maarufu. Kesho ukifa mwanangu, wewe ukifa leo hapa, watu watakuongelea wiki, si wiki nyingi, siku mbili tu, siku mbili tu, siku mbili tu watakuongelea watu kwenye mitandao. Kesho kutwa upo kaburini peke yako na Mola wako.
Uko peke yako na Mola wako. Tuendelee kufanya ambayo tunayafanya. Endelea kuona kama uko sahihi bado kwenye yale ambayo unayafanya, kwa sababu huambiliki, hakuna kukuambia, na ni kweli hakuna anaweza kukubadilisha, kukuforce kwamba wewe uache kufanya kitu fulani. Hakuna anaweza kubadilisha isipokuwa nafsi yako na Mola wako mlezi. Sisi ni wakumbushaji tu, tunakumbushana kwamba jamani, acheni zinaa, acheni kutangaza zinaa, acheni kamari, acheni kutangaza kamari. Haya ndo kazi yetu sisi kufikisha, lakini juu ya kufuata ni jukumu la muhusika mwenyewe. Sisi ni wazungumzaji tu, halikuwa letu isipokuwa kufikisha ujumbe ulio wazi. Ama yule anayeamini ishara za Mola wake na afuate, na yule anayetaka kukataa pia na akatae. Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.